Unanitolea macho, njoo niguse.
Sitaki, nalegea mie. Kamata kamata DJ. Jamani, tumepokea ujumbe sasa hivi wa bwana harusi.
Yuko wapi Samsa? Kwani siaje jamani, mwanaume wangu mbona ananifanyia hivi lakini?
Kuna ujumbe hapa, ni usome hadharani nisiusome?
Soma.
Ni usome nisiusome?
Soma.
Amesema kwamba siwezi kuoa mwanamke mwenye upwipwi kama huyo.
Toba. Hapana, kwa makubaliano yale tuliyokubaliana na Dr. Sam, tumekaa wiki nzima kama wapenzi na tukaweka maandalizi ya ndoa. Amenunulia yeye mwenyewe nguo za harusi, tukaweka maandalizi, ametoa pesa, amelipia ukumbi. Leo hii aseme kwamba harusi haipo? Sio Samu huyu, huo ni mchezo nachezewa. Hao ni watu wenye hila ambao wananitengenezea vibomu.
Oyo oyo.
We MC, hebu angalia vizuri hiyo namba, ni mume wangu kweli?
Oi,
Ni Dr. Sam huyo?
ni Dr. Sam.
Angalia vizuri.
Ni Dr. Sam kweli nakwambia.
Mame do nane nane nkondo name jameni, uwe mame mie naitahi. Jamani naitahi, huu ni udhalilishaji.
Woro woro.
Kwani imekuwaje tena jamani? Mbona ghafla hivi? Ina maana Sam kaamua ailishe hii ndoa, hamuoi huyu kipwipwi. Ko? Ni kitu gani kimesababisha? Sio kweli jamani, haiwezekani. Hii ni planki, wanamfanyia planki mdada wa watu. Nishaanza kumwonea huruma. Nimekuja kwa vibe la kutia fujo, lakini tena vibe linakuwa huruma. Mbona namuonea huruma? Atazalilika leo huyu hapa. Yaani unajua bado siamini hiki kinachoendelea. Kwa hiyo Sam kaamua kunifanyia ukatili wa namna hii, hata kama ni planki. Planki gani unanifanyia hii jamani ya kikatili namna hii? Unanidhalilisha mimi mbele za watu kweli? Angalia sasa nimesimama hapa kama mlingoti, watu wamenizunguka kila kona, naonekana kama kichaa sijui. Hii planki gani ya kifala hii?
Kimewaka, kimewaka.
Mame mie diero, nazalilika.
Oya oya oya.
Nazalilika Martha mimi jamani, nadhalilika.
Kimewaka, kimewaka.
Jamani, umetumwa ujumbe mwingine, nisome nisisome?
Soma.
Soma.
Nisome nisisome?
Soma.
Soma.
Pilau la harusi likagawiwe kwenye vituo vya watoto yatima.
Mame jamani, jamani, nywe Samu asifanye hivyo jamani, mbona ananifanyia ukatili wa namna hiyo?
Safi.
Kwa nini Samu ameamua kunifanyia hivi? Swala la kukaa wawili tukazungumza kwamba mwenzangu hunitaki, kama unitaki unasema tu unitaki kuliko kunidhalilisha mbele za watu. Ka mame mie dielo, sura yangu naipeleka wapi?
Kimenuka.
Nitaificha wapi sura yangu mimi?
Lo, hata ubweche hatuli hapa. Kitumbua cha ingia mchanga hivyo tena.
Haririri, hariri. Aibu naiona mie jamani. Mlisema anaoa, si huyo hajaoa eh? Mlisema anaoa, si huyo hajaoa.
We Bikachala, we Bikachala.
Wewe shut up ya mouse. Tena usisubutu kuongea chochote, kaa kimya kabisa. Funga bakuli hilo. Usitake niendelee kukudhalilisha. Udhalilishaji uliofanywa unatosha. Mlisema haoi, si huyo hajaoa. Mlisema haoi, wapi? Si huyo hajaoa. Wewe nao unatoa macho tu mlinzi. Kazi yako nini? Nenda kamtoe yule bibi pale.
Bwana weye, usinifokee, mie naja kumlinda bwana harusi hapa. Sasa kama hajaja basi kibarua changu cha utanyasi hivyo. Ujumbe wa mwisho kutoka kwa Dr. Sam, watu waendelee na burudani ili kufidia bili ya fedha aliyoitoa. Kwa hiyo watu, mziki uendelee kama kawaida, washa ngoma.
Mama. Oyo oyo oyo. Mama. Umo.
Asa mimi nimesimama hapa kati kama nani? Kituko. Kituko Uswahilini.
Mama. Umo. Umo tu.
Hii siku sitakuja kuisahau kwenye maisha yangu. Bunabu. Shasha bwana, nataka nijipe jina la kibatizo kidogo kwa muda huu mchache. Niite Shemtoi Mbatizaji, aka Mbatizaji mwenye kipara. Shasha, nataka nikutoe kwenye maisha ya njozi na ujinga wa kutumwatumwa ovyo ovyo kuja kuchukua flash kwangu. Bwana Kitundu, uko tayari kuokoka? Nani aniokoe sasa? Mimi ameokoka mimi. Wewe mwenyewe hujaokoka, mchawi mkubwa. Bwana Shemtoi, kama flash kuchukua imeshindikana, mimi niache basi niondoke. Mimi niache mjomba, niende zangu nyumbani. Aha, kwa hiyo unaleta mikazo eh? Hutaki kunishikiliza ninachokwambia. Nakuuliza mara ya mwisho mjomba, uko tayari kuokoka, kuacha uchawi na kuacha kunifuatilia fuatilia?
Mimi niko tayari mtumishi wa Mungu.
Mungu Baba uliye mbinguni, okoa hiki kiparangoto kwenye njozi za kichawi na ujinga ujinga usiokuwa na akili timamu. Wewe bwana Kitundu, kuanzia leo umeokoka, acha masuala ya kichawi na usikubali hata siku moja kutumwa na mtu kuja kwangu kutaka flash. Nitakuja kukutoa meno hayo. Kuanzia sasa hivi umeokoka, wewe ni mtumishi wa Mungu. Tupo pamoja.
Tuko pamoja mtumishi wa Mungu. Shalom. Nimeuona mkono wako Bwana. Mkono wako Bwana, nimeuona mkono wako Bwana. Sasa hivi nimeokoka. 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 Nataka niende zangu nyumbani nikale ugali na maharage.
Nenda, mimi nakuruhusu, lakini usirudi tena hapa na wala usishubutu kumwambia mtu yoyote kwamba Shemtoi anapatikana maeneo haya. Nenda, ondoka. Kumbuka wewe umeokoka, usishubutu kufanya ujinga wa namna hiyo.
Shalom, nimekuelewa mtumishi wa Mungu. Mimi sitarudi tena hapa na wala sitamwambia mtu yoyote kwamba unapatikana hapa, kwa sababu nimeuona mkono wake Bwana. Mkono wake Bwana, nimeuona mkono wake Bwana. Saizi nimeokoka. Sina budi kukuomba msamaha Afande Mwantumu. Nisamehe sana kipenzi changu. Kwa kweli nimefanya makosa makubwa, kufanya maamuzi ya haraka pasi na kufanya uchunguzi ili kujua kwamba zile picha zilikuwa na ukweli gani. Wamekuonea tu mwanamke wangu, kumbe ni mtu amenitumia picha ili mradi tuachane wapate nafasi ya kunichezea. Naomba unisamehe sana mke wangu, mimi nimelitambua hilo. Kusema ukweli, mimi nakupenda, nakupenda sana. Ndio maana hata kukuacha kwangu kulikuwa ni kwa majonzi tu, na nilijua kwamba hili linaweza likawa tatizo mbele. Mke wangu, naomba unisamehe, mimi ndio mwenye makosa.
Mimi kusema ukweli, swala la kuniomba msamaha kwangu mimi sio ombi, ni wajibu. Hata usiponiomba msamaha Sam, mimi nitakusamehe kwa sababu ndoto yangu siku zote ni kuhakikisha tunarudi tena kuwa pamoja.
Asante sana mpenzi wangu. Alafu kwanza unanifanya nijione mjinga, sijui nilikuwa chizi, nimevurugwa, nimetoka kwenye giza, sijui nimerogwa, hata sielewi. Kwa sababu haiwezekani kukuacha mwanamke mzuri kama wewe kwenda kuhangaika na Dr. Martha. Na najua kabisa Dr. Martha ni mwanamke ambaye hajatulia. Angalia sasa mavideo yake yamevuja. Imagine ningemweka ndani, angekuwa ndo mke wangu, sasa nishamuoa na haya mambo yakatokea, sijui ingekuwaje. Mimi nikushukuru sana kwa sababu umeniokoa kwa kweli. Nakupenda sana.
Nakupenda pia Sam, na nimesamehe kila kitu, moyo wangu msafi kabisa. Mimi ninachokitaka ni kuona mapenzi yetu yanadumu na tunapendana milele na milele. Vipi Kitundu, tulikuwa tunakusubiri wewe hapa utupe mrejesho wa kazi, maana kusema ukweli kwa upande wetu wenzako mambo yalikuwa magumu sana. Tumezurura kutwa nzima kila chocho, lakini hatujapata mafanikio yoyote. Kijana hatujamuona na mambo yalikuwa magumu sana kwetu. Na kinachoendelea sasa hivi ni kwambie, Shemtoi ameanza kuziposti zile video kwenye mitandao ya kijamii.
Fupisha maelezo Karunde, maelezo yasiwe marefu sana. Inajulikana tu kwamba mambo yameshaanza kuwa magumu. Hapa cha msingi ni kwamba tunataka kujua bwana Kitundu, umefanikiwa kwa lolote? Umefanikiwa kumpata bwana mdogo Shemtoi? Mi hapa mwenzenu nimeuona mkono wake Bwana. Mkono wake Bwana, nimeuona mkono wake Bwana. Mwenzenu nimeokoka.